Shaaban ndiyo kulipatikana tukio Ghazwat Bani al-Mustaliq au Ghazwatul Muraisi. Hili lilitokea tukio hili mwaka wa tano, baada mwaka wa tano au mwaka wa sita baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kugura. Tukio kama hili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata habari kwamba huyo Al-Harith bin Abi Dhirar, Harith bin Abi Dhirar huyo alikuwa ni kiongozi wa kabila la Bani Mustaliq, na huyo Al-Harith ndiyo babake mmoja katika mamama wa Kiislamu. Huyo Al-Harith kabla hajapata wisamu, cheo cha kuwa mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitoka kwenda kwa makabila tofauti tofauti, makabila mengine pia ya Kiarabu. Lengo ni kutaka support. Alikuwa amepanga kumpiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtumiliza Buraida bin al-Hasib al-Aslami. Baada ya kupata fununu, mwambie hebu nenda fuatilia hii information, na hapa utajua kiongozi ni yule ambaye kwamba kwanza yuwafuatilia habari, pili akipata habari yatawana huitukulia umakini na yatahaqaqu fihi. Na Mwenyezi Mungu alituambia kitambo katika Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepata habari kwamba Al-Harith bin Dhirar akusanya watu kuja kumpiga. Hakuitukulia tu moja kwa moja, hii ni habari imekuja. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa kaida, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sio umejiwa tu bwana, mke wako bwana kadhaa kadhaa kadhaa, tabayyan. Hata mamako akakwambia bwana, mimi mke wako namshuku, muulize mama, ilikuwaje ukamshuku? Una ushahidi gani katika hiyo shaka yako? Wewe kama hunaamini mimi mamako, mimi nakuamini wewe kama mamangu, lakini namuamini Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu ametuambia in ja'akum fasiqun. Hapo sasa zita mimi fasik. Mama, fasik haikuambiwa mteja, fasik haikuambiwa muhuni, fasik haikuambiwa mlevi. Fasiqun binaba'in, yani huyu habari haimuhusu yeye. Maana fasiqun binaba'in, habari haimuhusu mtoaji habari. Nimekwambia, mtu akakwambia bwana, mimi nafanya mabaya kadhaa, mimi mlevi. Huna haja, wataka tena ushahidi? Utamwambia mtu hebu nipe ushahidi kwamba wewe ni mlevi. Kwambia wewe mjinga eh. Mtu amekuelezea yeye mwenyewe habari yake, haina haja ushahidi, lakini akikuelezea habari ya mwingine tu, ilikuwa bwana, mtoto wangu mimi bwana yuwavuta bangi kweli kweli. Kivipi? Umejuaje? Hata mtoto wake. Fasiqun binaba'in fatabayyan. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikabidi sasa amtume huyu Buraida bin al-Hasib al-Aslami. Buraida, kuna fununu fulani, kuna habari fulani, hebu nenda kaichunguze hii habari uniletee, na kuwa na tahadhari. Idha kunta mursilan fi amrin fa arsil hakiman, ukitaka kumtuma mtu akuletee uhakika wa jambo, tume mtu ambaye kwamba ni clever, mtume mtu ambaye kwamba ni mwerevu, mtume mtu ambaye kwamba yuko mato, sio kwenda kisha ulikuwa umeniambia nini kweli kafanya nini? Ha! Jitu lenyewe halimo halimo, zuka zuka, pite pite. Tume mtu ambaye kwamba ni shatir, atakuletea maaluma yale uliyotaka na zaidi. Lakini nimekwenda hata sijui ilikuwa nifanye nini, sijui nimuulize, mmewaona hula. Sasa mimi kwenda kuuliza wewe umeona hula, kwani kwa malaika wao walikuwa wasile? Kwa hiyo tuma mtu ambaye kwamba aelewa ile kadhia utakaye kumtuma, ni hodari kwa lile jambo ambalo kwamba wewe wataka kuletewa habari yake. Buraida akaenda kwa bwana, akaenda kule Kwa kabila la Bani al-Mustaliq. Na hapa Uislamu umetupa penyenye nzuri ulipotuambia alharbu khid'a, zita ni ndaro. Yani wewe umetumwa kwenda kujulia habari ya vita baina ya Waislamu na sio Waislamu, hata waweza kujifanyisha, uvae salaba, ungie kanisani upate kuyua ni yapi endelea. Manake ukivaa kofia au kiemba na kanzu na tasbihi si watakutunda tu. Sasa shati ujitengeze tengeze uonekane kama sio, kama vile wanasiasa wafanyao. Utamwona mtu amevaa fulana ya chama fulani, huifanya kweli, kumbe yeye utukua habari za chama hichi akipeleka chama kile, onekana yeye damu tena, kakaandika swa fulani damu, kumbe licha damu hata mai hana. Sasa alharbu khid'a, zita ni ndaro. Angalia wakati wa vita wa Ghazwatul Ahzab, sahaba alimwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ata'dhan li an akhdhilahum, waniruhusu mimi nikawatatawanyishe? Akamwambia nenda. Yule bwana akamwambia lakini na sharti moja ya Rasulullah, kuna baridi, alikuwa kipindi cha baridi baridi, niombe Mungu nisisikie baridi. Mwenyezi Mungu akamwambia Allahumma amsikil barda lahu, e Mola izuilie baridi. Akawa asema mimi nimeingia katikati ya watu sisikii baridi. Abu Sufyan ilikuwa ni mtu hodari sana, akasema jamanini, tusiketini tu namna nini, isije kuna watu wameingia hapa si katika sisi, hela kila mmoja amjue mwenzake. Ule sahaba mwanzo akamshika mwenzake, we nani? Mimi fulani. Ah, we ni wetu. Aliogopa sije kaulizwa yeye. Angalia, muona mtu alipotumwa huyo na Mtume swalla sallam alikuwa hodari. Wale jamaa tukuta kila mmoja, Abu Sufyan anambia kila mmoja ajue nani mwenzake alikaa naye, yeye alimshika mwenzake, we nani? Ah, mimi fulani. Oh, hatari bwana. Waweza kaingia watu hapa za Uislamu wakaja hapa bwana, makorofi hawa. Akaanza sasa kuwaambia wale bwana, mmesikia habari fulani? Habari gani? Mimi nimesikia bwana Mayahudi wa sehemu fulani wasema sisi hatukubali kupigana na Muhammad mpaka Makureshi watupe dhamana, watupe watu wawili katika ile minyenye yao tuwashike mkononi. Manake fununu iliyoko kwamba hawa wataka Makureshi na Muhammad lao ni moya, mtumbali mkondoo. Mwanzo watupe mateka. Akarudi kwa hawa akawaambia namna hii, kama nanyi hamtuamini na sisi pia hatuamini. Vita vikaondoka. Yule sahaba asema walipotatawanyika, nikirudi kwa mtume mmeanza kutetema, manake ile dua ilikuwa ni kuombewa kuletu, imesha expire. Akirudi huko Mtume swalla sallam akamtukua akamtia kwenye lihafi yake, akamtia kwenye blanketi lake. Mtetema hawezi tena. Ya Rasulullah, ngoja subiri, ingia hapo mwanzo. Akamtia kwenye lihafi, bakhti yake. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa katika matukio lazima kiongozi awe clever, awe hodari. Viongozi wengine wao si mahodari na hawataki kupewa uhodari, ndio watu wapelekeshe mambo sagalwaga sege mnege. Umeelewa, ameelewa, soelewa, samahani.